Yake ndo alijaribu kutoa hoja tena ya kuiga. Madha qala Allah tabaraka wa taala, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Baada ya kumuuliza haya, we Mola wako nani? Qala rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Namrudhi akaona jambo rahisi sana, ana uhyi wa umit. Kumbe kazi ni kuhuisha na kufesha tu, pia kazi zangu hizo mimi. Qala inna Allaha yati bishams min almashriq fa'ti bihi almaghrib. Acha mzaha wewe. Mola Jalla wa Ala ana kawaida ya kulitoa jua mashariki. Sasa wewe kama ni Mola pia litoe magharibi, shindana naye. Fabuhita alladhi kafar. Lakini Firaun al-la'in alimuuliza Musa alayhi salatu wasalam, fama rabbul alamin? We Musa, nikuulize sasa, huyo Mola wa viumbe ni nani? Anataka ajifananishe na yeye. Sasa Musa yeye alikwenda mbali, hakuanza padogo. Ibrahim yeye alianza padogo, yuhyi wa yumiti, na huisha na kufesha. Yani Mola yuhyi wa yumiti. Akaona kazi rahisi, ana uhyi wa umiti. Lakini alipoambiwa kazi ya Mola ambayo ni kubwa, yati bishamsi min mashriq fa'ati min maghrib fabuhita, akashindwa. Sasa Musa alayhi salatu wassalam yeye hakuanza padogo. Fama rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Sasa huko ni mbali huko, Firauni atasema nini sasa? Mola ambaye ni Rabbul Alamin ninayemtangaza mimi, ambaye hafanani na wewe Firaun, Rabbus samawati wal ardi, ndiye Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vote vilivyomo, ndiye Mola huyo. Sasa atasemaje Firaun? Qala fama balu alquruni alula. Sasa kama ndio hivyo unavyoamini Mola wako, sasa zile karne zilizopita unasemaje? Watakuwa ni wazuri ni wabaya? Qala ilmuha inda rabbi, hatuko katika karne zilizopita. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum. Tupo hapa leo Firaun. Na Firaun akashindwa, ikabidi amtukane Musa tu. Na kuona wewe bwana rajulun mashura, wewe umerogwa wewe. Na Musa na yeye akamtoka, unajua tena achezi mbali, akamwambia yeye nakuona wewe bwana huna fadhila wewe. Mshenzi tu wewe, huna fadhila. Bas. Lakini ameshindwa kwa sababu hakuna anaweza kuumba kitu chochote ila Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mola yeye anatoa hoja kwa nini niabudiwe. Tulipita katika aya ya nyuma hapo, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardh, ili iabudiwe kwa sababu yeye ndo ameumba mbingu na ardhi, akaleta mvua, akafanya kadha, akaneemesha neema zote, rahmati inshu rahmati. Sasa kitokee kitu chingine kinachosema kiabudiwe, kitaje mambo hayo, kitoe sera, lugha ya kile kitangaze sera haki. Wallahu yaqulu alhaq, Allah anachokizungumza ni haki. Na aya ya leo yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa min ayatihi, na katika dalili za kwamba yupo na anapasa kuabudiwa na ni msimamizi anayetoa na mlezi wa kila kitu, basi aljawari ni majahazi. Aljawar ni majahazi yanayopita. Aljawari yani yale yanayopita ni sifa, huwa as-sufunu aljawar. Aljawari fil bahri ni yale yanayopita katika bahari, majahazi na mameli yanayopita katika bahari yakawa yamesheheni mataa, mizigo ya watu, yanapita katika bahari. Qala Allahu tabaraka wa taala kal a'lam, tena majahazi yao ni kama milima kwa ukubwa. Kal a'lam ni kama milima, lakini yanatembea kwenye bahari. Ni rahmatillahi tabaraka wa taala, yote ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kal a'lam, kwamba mawimbi ni kal a'lam, kama milima. Sifa tuipeleke wapi? Albahari kal a'lam au sufun kal a'lam, ni ipi kama milima? Majahazi yanayotembea katika bahari kal a'lam, majahazi yao ni kama milima kwa ukubwa, ya majahazi makubwa, mameli makubwa.